Asante. Asante. Nafikiri gemu ambayo tumecheza Marrakech imeshakwisha. Kesho tunaenda katika mchezo mpya na niseme tu kwamba tunafahamu umuhimu wa mechi ya kesho. Niseme tu kwamba tunaenda kucheza sio mechi, tunaenda kucheza fainali. Kwa hiyo maandalizi ni mazuri na yale ambayo yalitokea Morocco yameshapita. Nafikiri walimu waliona mazuri wameyaona na yale ambayo tumeyakosea pia wameona na washarekebisha. Kwa hiyo naamini katika game ya kesho tunaenda katika game nzuri na tutakuwa na mchezo mzuri ambao tutaweza kupata matokeo.
Haraka haraka pale mbele mic.
Kapteni, michezo mitatu alama mbili mpaka sasa hivi. Kwa haraka haraka takwimu haziko sawa kwa upande wenu.
Ongeza sauti kidogo.
Michezo mitatu alama mbili. Kwa haraka haraka takwimu haziko sawa kwa upande wenu mpaka sasa. Mnakwenda kwenye mchezo dhidi ya WYDAD, ni alama tatu muhimu sana ambazo mnazihitaji. Moja, inawapa pressure kama wachezaji kwenye kile ambacho mashabiki wanakitegemea, ukizingatia tayari wanatamani kuona Simba inavuka hatua ya makundi.
Sisi kama wachezaji kwanza hatuna pressure yoyote. Nafikiri huu ni mchezo wa mpira na ni mchezo wa maandalizi. Nafikiri tumefanya kila liwezekanalo katika game zetu ambazo zilipita. Bahati mbaya hatukuwa katika ile nafasi yetu ambayo sisi kama wachezaji tunaifahamu au wapenda mpira au wana Simba wanaifahamu. Tupo katika kundi letu, tupo wa mwisho, lakini bado tuna michezo mingine ambayo inaendelea, na tukianza na mchezo wa kesho. Tunafahamu ni mchezo muhimu na ni mchezo ambao tukiweza kupata matokeo yatafufua matumaini yote ya kurudi katika mbio zetu za kuingia katika hatua inayofuata. Kwa hiyo tunatambua kwamba tunaenda katika game ngumu. WYDAD ni timu nzuri, wana timu nzuri, lakini pia sasa hivi na sisi nafasi yetu tupo nyumbani na kuweza kuhakikisha kwamba tunacheza vizuri na pia tunapata matokeo na tunarudi katika resi zetu za kuingia hatua inayofuata.